Tumeona katika mitandao mtu akigombana na mwenzake anataka kuiambia dunia, huyu mwanaume nimeishi naye, nimemfanyia hivi na hivi na hivi, hakuna kitu ambacho sijamfanyia, lakini bado kanifanya hivi na kaniacha. Sasa unashtaki kwa nani? Unataka nani akusaidie? Ushaachana naye, kwa nini we utafute huruma ya walimwengu? Kwa hivyo mambo yako usiwatangazie watu. Kwanza watu hawana huruma hiyo, kwa taarifa yako. Pale pale ukiona katika comments utaona atakayekushambulia. Wewe hujui kutunza mume, ushampoteza, angalia, acha wenzako na wenyewe wapate mtu. Yani utashambuliwa maneno ambayo si ya kawaida, na hii wanaita bullying, kwa maana ya kero za kimtandao na hujuma za kimtandao ambazo husababisha hata mtu kuwa na depression, yani sonona. Kwa hivyo weka siri zako, hata kama umeachana na mtu, sio lazima ushtaki kupitia mtandao. Wewe ukigombana na mume unakwenda mtandaoni, na kuna wanaume na wao pia wamo, akikosana na mke pia anataka kwenda mtandaoni kumsema mwanamke alivyomtesa, na sasa amepata mwanamke mzuri, achana na yule wa zamani alinifanya kadha kadha kadha. Yani wote tumekuwa wasanii, tunataka kufanya kazi za kisanaa, tunataka kusimulia habari zetu, alafu waambiwe shoga, pole sana bwana, utapata tu mwingine atakujali, mbona we mrembo bwana, unapendeza. Unataka hizo huruma? Ikiwa unafungua milango ya kutaka huruma za mtandaoni, kubali vile vile mashambulizi, na ndivyo wanadamu walivyokuwa. Kwa hiyo usiri wa nyumba ni kitu muhimu sana. Shoga yako, ndugu zako, sijui mnasema makazini wako, usiwasimulie mambo ya ndani, hakuna dharura, yaache, ni siri yako.